Wow, wewe unatokea wapi?
Mlali.
Mlali. Ni mara yako ya kwanza kuja?
Hapa ni mara ya kwanza kuja.
Oh. Una watoto wangapi?
Watatu.
Mume?
Nani?
Mbona simuoni?
Yupo.
Yuko wapi?
Mlali.
Mi simuoni, simuoni. Yaani wewe umeibiwa alafu hujui, na aliyekuibia sio mwanamke, wamekuibia wachawi.
Amina.
Yaani ukirudi nyumbani mwambie mumeo, nimeenda kwa nabii, amesema umeibwa.
Amina.
Ukitaka kujua mume wako ameibwa, waza vizuri maneno haya ya unabii. Mi simuoni, mi naona umeibiwa.
Amina.
Ameibwa na hana uwezo wa kukuhudumia.
Amina baba.
Sasa ndio utasema yupo. Sasa namrudishia nyota ya baraka, apate tena nguvu ya uchumi, apate moyo wa kujali mke wake, apate moyo wa kukuthamini kama alivyokuthamini zamani.
Amina baba. Amina baba.
Kuna roho imeingia imeondoa thamani yako. Naamuru kwa jina la Yesu, baraka za kiungu zije juu yako, uthaminiwe, utunzwe katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa Mungu amekurudishia baraka ya nyumba yako na wewe umepona.
Moyo baba.
Utapona
Amina. Figo.
tayari, kesi imeisha, kesi imeisha.
Imejaa maji. Amina baba.
Hongera,
Mungu akubariki baba.
hongera, umepona.
Amina. Mwaka wa pili huu.
Chukua uponyaji, chukua uponyaji.
Amina.
Yaani kesi wewe iliyopo iko kule,
Amina. Ni kweli tuna mwaka wa pili sasa.
ha?
Tupo nyumbani lakini kama
Mpo kama hampo, mwaka wa pili.
wa pili.
Oh, hongera. Sasa hizo sijui moyo, sijui figo, sijui mapafu, matatizo yote haya ya kiafya yamekupata kwa sababu mmeo kaibwa. Akikubembeleza kidogo, mawazo yanaisha, moyo unatulia. Kwa hiyo rudi nyumbani, mwambie mumeo baraka inarudi humu ndani, mtaanza kushika pesa na maisha yatakuwa sawa, na ugonjwa huu hautarudi kwako tena. Umepona.
Kweli maisha magumu.
Eh.
Hata yaani kuja huku ni watoto wenyewe wana kazi hawana, yaani ni shida.
Mm. Nimekutabilia mama kwamba mambo yanarudi na afya yako wewe unapona. Kwa hiyo umeshapona, wewe nenda kafurahie ndoa yako.
Amina. Amina. Nimepokea baba.
Kwani ungefurahia ndoa wakati unaumwa figo?
Hapana.
Nenda kafurahie sasa, umepona.
Amina, nashukuru baba.
Thank you.